Habari, kwa majina anaitwa Shadrack Mtambo. Tuko hapa katika kijiji cha Likokona. Niko na mwenzangu hapa ataweza kwenda kuzungumza machache juu ya kazi ya Mungu inayoendelea huku Likokona, lakini pia tupata kumtambua kwamba yeye ni nani na yuko huku akiwa anafanya kazi gani. Ndugu yangu, habari?
Namshukuru Mungu, habari ni njema kabisa.
Basi tunaomba anayekutazama aweze kutambua wewe ni nani na uko huku kwa kazi ipi. Karibu basi uweze kujitambulisha.
Jina langu ninaitwa Prince, mtoto wa Isaac, mjukuu wa Mzee Lianga. Ninamshukuru Mungu sana. Nipo huku Cheleweni kwa sasa, lakini kijiji chetu kinaitwa Likokona na ni kata ya Likokona pia, wilaya Nanyumbu, mkoa huu wa Mtwara. Namshukuru Mungu kwa kuja huku. Nipo huku kwa lengo moja tu la kufanya kazi ya Mungu kama mwinjilisti. Kwa kuniita mwinjilisti hujakosea, kuniita mwalimu hujakosea, maana ninawafundisha watu mambo ya dini na namna ya kumfahamu Mungu ambaye tunamwamini na kumwabudu.
Ni jambo la pekee kuweza kukutana na mwinjilisti katika siku hii ya leo. Mwinjilisti, na napenda niweze kufahamu huu wito wa uinjilisti uliupataje na nini safari yako ya uinjilisti kwa kadri ambavyo ulisafiri?
Namshukuru Mungu sana. Hakuna kitu chema kama kufanya kitu ambacho una wito ndani yake. Kazi ya Mungu ina wito, na ili ufahamu kwamba una wito lazima uwe kwenye kanisa sahihi. Namshukuru Mungu kwamba nipo kwenye kanisa sahihi, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni rahisi sana kwangu kufahamu wito kwa sababu hii ni miongoni mwa karama ambazo Mungu anazigawa. Ili ufahamu una wito ni namna ambavyo unajihusisha pia kwenye kazi ya Mungu na namna ambavyo unaona watu wanapokea kwa mwitikio fulani. Wito huu wa kazi ya uinjilisti nimeitwa mwaka 2009. Nilikuwa na wito huu wa kazi ya Mungu na nilianza 2011 kazi ya uinjilisti wa vitabu. Nilitembea huku na kule katika jiji la Dar es Salaam na mji wa Pwani nikisambaza machapisho na vipeperushi. Kwa wito huu umeanza kwa muda huo. Toka kipindi hicho basi nilikuwa nikifanya kazi ya Mungu kwa njia ya kuuza vitabu, lakini pia na kutoa mafundisho kanisani na ilipobidi hata nje ya kanisa. Kwa wito huu ulikuwepo toka kipindi hicho, maana nilikuwa nikijihusisha na kazi ya Mungu kwa njia ya uinjilisti wa vitabu.
Asante. Ni safari ndefu ambayo mwinjilisti umeipitia tangia mwaka huu 2009 ukiwa umezunguka katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam ukiwa unasambaza vitabu. Mungu azidi kukubariki. Tunatambua tuko katika hiki kijiji cha Likokona. Kuja huku ulipata habari, wito wa kuweza kuja huku, na ilikuweje katika mwitiko wako wa hizo habari za wewe kuja huku kuja kutumika ukiwa mwinjilisti katika maeneo haya ya Likokona?
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill, nikiwa kama mshiriki wa kanisa lakini pia nikiwa kama mkereketo wa kazi ya Mungu. Wito huu niliupata tu pale ambapo niligundua kwamba anahitajika mtu mishonari wa kwenda maeneo ya kusini, na ndipo ambapo niliona hii ni fursa kwangu ya kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wito huu nilipata kutoka kwenye kanisa. Mara baada ya hapo wakuu wa huduma, kwa sababu walikuwa ni watu wa karibu kwangu, kwa hiyo ikawa ni rahisi tu kuwaeleza kile ambacho Mungu pia amenipatia kama karama ya uinjilisti. Kwa hiyo karama ya uinjilisti ilikuwepo, na kwa sababu ilikuwepo sina budi kuitumia, na ndio maana nipo Likokona hata sasa.
Ni jambo kubwa na ushuhuda mkubwa ambao tunazidi kupata tukiwa hapa katika kijiji cha Likokona. Napenda nitambue mwitikio wa washiriki pamoja na wakazi wa huku ulikuwa katika namna gani ambayo yumkini kwatushuhudia katika siku ya leo.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu hata kabla sijafika nilikuwa nikipokea simu za mara kwa mara kwa washiriki kuonyesha jinsi wana shauku ya kumpata mtu wa Mungu kwa ajili ya kuja kuwasimamia na kuwaongoza katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo shauku hiyo ilionekana hata kabla mimi kufika, na mara baada ya kufika nilipokewa vizuri na washiriki wachache ambao walikuwepo, mathalani watatu. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa sababu wapo wengi ambao walishabatizwa. Kwa mapokeo yao mazuri watu walianza kurudi mmoja mmoja kanisani. Hata sasa wapo wengi ambao wameshadumu kanisani. Na kwa mwitikio wa wanakijiji, kwa mara ya kwanza si rahisi watu kukupokea kama ambavyo unaweza kufikiria. Lakini kwa sababu nilikuwa na wito wa kazi ya Mungu, ilikuwa ni rahisi sana moja kuwafahamu. Kwa hiyo nilitembea nyumba kwa nyumba kuwafahamu wana mahitaji gani. Ikawa ni rahisi kwao kunipokea kwa sababu nilikuwa nagusa mahitaji yao. Wapo wanafunzi nilikuwa nikigusa mahitaji yao kwa kuwafundisha tuition bure. Kwa hiyo wao ikawa ni rahisi zaidi kunitangaza vizuri hata kwenye jamii yao. Lakini wapo ambao walikuwa wanapenda michezo, ikawa ni rahisi zaidi kwa mimi kujihusisha kwenye michezo na kuwa mwalimu wa mazoezi na kadhalika. Ikawa ni rahisi zaidi kwao kunipokea. Kwa wale wazee ikawa ni rahisi zaidi kwao kunipokea, maana na mimi pia ni mtaalamu wa mchezo wa bao. Kwa hiyo nilikuwa nikifika jioni na kwenda kucheza bao na kadhalika. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa wazee pia kunipokea kama mtu ambaye moja anajihusisha moja kwa moja na watu kwa maana ya kufanya mahusiano nao. Kwa hiyo nilijikuta ninapata marafiki kwa njia hizo na njia nyinginezo. Kwa wale ambao ni Walimu wa dini nikajikuta nikijifunza nao mambo ya dini, kwa ikawa ni rahisi zaidi kupata marafiki, na hata sasa ninakiri ya kwamba nina marafiki wengi sana katika mji huu.
Asante sana. Labda ni kitu gani cha utofauti ambacho umejifunza ukiwa katika kijiji hiki cha Likokona?
Si utofauti kwa maana ya utofauti, lakini utofauti wake tu ni kwa sababu ni maeneo ambayo ni mapya nimeanza kuyaishi. Moja ya kitu ambacho nimekifurahia sana huku ambacho nakiona kama ni tofauti na mji wa Dar es Salaam ambao nimeshauzoea kwa muda kadhaa sasa ni ukarimu. Hawa watu ni wakarimu sana. Kwa hiyo miongoni mwa jambo kubwa ambalo tunalifurahia kama taifa, lakini kama mji huu wa Likokona, watu wa Likokona ni wakarimu kupita maelezo. Wakikuelewa tu kwamba wewe ni mtu mwema, basi unakuwa ni mtu wa kipekee. Lakini pia jambo lingine la utofauti ni salamu. Wanapenda sana salamu, na miongoni mwa salamu ambayo hata nchi inajivunia ni kusema habari za amani. Yaani ukifika kwenye nyumba ya mtu ukamwambia amani huko jamani, watu wanafurahia sana. Kwa hiyo hilo pia ni la utofauti kwa sababu linatengeneza utofauti wa salamu sehemu moja na nyingine, na hii imenifanya pia niendeleze amani kama ambavyo nchi yetu ina amani.
Amina. Amani, amani. Kwa kweli hili ni jambo la pekee, na hizi taarifa ambazo tunazipata tunazidi kubarikiwa na tunaangalia kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Hivyo nipende kukuhimiza wewe ambaye unazidi kututazama na kufuatilia hizi habari kwamba usikae nyuma. Mwinjilisti, sasa tuangalie, ukiangalia katika muda ambao umeishi hapa, naamini ni zaidi ya nusu mwaka hivi, basi karibu uweze kutupatia changamoto za hapa.
Asante. Changamoto zipo na siamini kwamba changamoto zipo tu kwenye mji huu. Changamoto kila kona zipo, na hasa kwenye nyanja za kimaisha, lakini ukija kwenye kazi ya Mungu pia changamoto ni zipo tena nyingi. Lakini moja ya changamoto kubwa ni lugha ambayo wanaitumia watu wa mji huu. Asilimia kubwa huwezi ukapita nyumba mbili tatu usikute kuna lugha ya matusi. Kwa hiyo kidogo hii kwangu imekuwa ni changamoto kwa sababu nimelelewa nikiambiwa matusi ni jambo baya. Kwa hiyo nikilisikia linanipa ukakasi kidogo. Kwa hiyo hii pia kwangu imekuwa ni changamoto na imeniafifisha. Kuna sehemu fulani nashindwa kufika kwa sababu tu ya lugha wanazotumia, naogopa kwamba zinaweza kutumika hivyo kwangu ikafifisha maneno niliyokuwa nayo, maneno ya uzima. Lakini pia changamoto nyingine ni masuala ya ndoa na familia. Hiyo nimekuwa ni changamoto kubwa sana, na asilimia kubwa watu wanazaa pasipo ndoa, tena ni watoto wadogo kabisa. Wengine wanaingia kwenye familia za mitala, wengine wanaingia kwenye familia pasipo hata wao kujitambua wakati fulani. Kwa hiyo swala la ndoa pia lina changamoto kubwa kubwa sana, na kwa kweli linahitaji ufumbuzi tena wa haraka. Na ukiangalia hasa hizo mimba za utotoni, watoto wadogo wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuto kujitambua. Pia unakuta mtoto mdogo tu mwenye miaka 25 tayari ana ndoa 6, au wakati fulani wanasema ndoa 5, na wenyewe wanazitaja huku kwa mustakabali wa dini walizo nazo, wanakwambia ni sawa tu kuacha. Kwa hiyo kwangu mimi pia imekuwa ni changamoto, na ni changamoto pia kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu huwezi ukampata mtu ambaye ni fresh. Kama mtu ambaye amepitia kwenye ndoa 3 4, mtu huyo hata kusimama kanisani inakuwa ni vigumu sana, na kwa sababu ya changamoto pia alizopitia. Lakini zipo changamoto nyingine, changamoto za kimazingira pia ni nyingi. Huku hata kilimo watu wanalima ni wavivu kwa nature, lakini changamoto kubwa pia ya kimazingira ni kwamba mvua hazinyeshi sana kwa wakati, tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta wakati fulani wanapitia misukosuko ya njaa na kadhalika. Lakini kama ambavyo nimesema hapo nyuma, changamoto nyingine ni uvivu. Watu hawapendi kazi, hasa vijana hawapendi kazi, wanapenda kazi rahisi rahisi, na kwa sababu kilimo chao kikubwa ni korosho, kwa hiyo wakati fulani wamekuwa wakitegemea korosho. Kwa hiyo korosho zikipata tu changamoto ya magonjwa na kadhalika, unajikuta watu mwaka mzima wanalia habari ya njaa na maisha kuwa magumu. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo, lakini changamoto nyingine kubwa pia ni umaskini. Umaskini umekithiri na ni kutokana na watu hawapendi kazi. Hiyo ni changamoto kubwa, maana hata ukifika tu sehemu, hata kwa kuwapatia peperushi au kitabu, watu wanaweza wakadhani ya kwamba umewaletea pesa ya mboga na kadhalika. Lakini pia changamoto nyingine ni ukosefu wa elimu. Watu wengi hawajaenda shule kwa sababu ya kushindwa kujua kusoma na kuandika. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo hata vipeperushi wakati fulani au wakati fulani hata kuzungumza tu na mtu ni vigumu, kwa sababu yeye anaamini tayari ambacho ameshaaminishwa toka akiwa mdogo. Kwa hiyo hata kuingia kwenye mazungumzo ya mambo ya dini inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi, kwa uchache tu nimezitaja hizo. Asante.
Asante sana. Tumepata hizo changamoto. Kwa kadri ambavyo tumezisikia, kuna mbinu mbalimbali ambazo yawezekana tukaendelea pia kuziboresha kwa ajili ya kusogeza gurudumu la kazi ya Mungu kuweza kusonga mbele. Washiriki walivyopata hiyo taswira, basi wafanye nini ili waweze pia kushiriki katika kuendeleza kazi ya Mungu huko Likokona? Mwinjilisti, karibu.
Cha kwanza ambacho natakiwa tukifahamu kama kanisa, hii kazi haina mwenyewe. Yaani kwa maana ya kwamba kila mtu anatakiwa ajihusishe. Haina mwenyewe kwa maana ya kazi hii haina mtu ambaye anaimiliki kama mwanadamu. Hii kazi ni ya Mungu. Kwa hiyo tukishafahamu hivyo, kila mtu anahitajika ajihusishe kwenye kazi ya Mungu. Na kujihusisha kupo kwa aina nyingi. Unaweza ukajihusisha kama mimi ambavyo nimejitoa. Twende kwenye maeneo mapya, na hasa kwa vijana. Twende kwenye maeneo mapya tufanye kazi ya Mungu. Uzuri ni kwamba zama zimebadilika.
Sio kama zama ambazo tulikuwa tunasikia wazee wetu walikuwa wakifanya kazi kwenye mazingira magumu, wanatembea kwa miguu kilomita nyingi. Lakini sasa hivi angalau tumerahisishiwa, kuna habari za usafiri na kadhalika. Unaweza tukatumia baskeli, kishindikano unaweza kutumia pikipiki, kishindikano unaweza kutumia gari kupeleka kazi ya Mungu kama ambavyo tumeileta Likokona, kanisa la Ubungo Hill. Kwa hiyo watu wahamasike kwamba kazi ya Mungu ni ya kila mmoja wetu, na ukiifanya kwa bidii Mungu naye haachi kufanya mambo yako yakawa vizuri. Kwa hiyo kama kanisa tujihusishe, na kwa sababu ni wito wa kiulimwengu kwamba tujihusishe ili Yesu arudi, basi kanisa kila mmoja wetu ajihusishe ili Yesu arudi, maana tunamtarajia arudi hivi karibuni.
Amina, tunashukuru sana kwa namna ambavyo umetupatia wito mzuri Mwinjilisti Prince. Kuna sehemu umezungumzia kuhusu wito kwa vijana waweze kuhamasika. Vijana wana mambo mengi. Yawezekana na mipango mingi, na ukiangalia kwa namna moja ama nyingine utakuta kijana amemaliza chuo na mipango yake. Lakini huyu kijana unamwambia kwamba aweze kuhamasika, ahamasike kwa ajili ya kwenda katika maeneo mapya. Yawezekana ni polini, akiangalia hivyo anaona huku kweli itakuwa ni changamoto. Vijana wapate huo wito wa kuweza kwenda katika hayo mazingira mapya ambayo yumkini umeyagusia hapo awali.
Wito wangu kwa vijana, kwanza wasome kitabu cha Mama Ellen G. White kinasema Tokeni Mijini. Na hiki kitabu mimi nimeanza kukisoma toka mwaka 2009, hakijaniacha kama nilivyo. Ukitaka kufanikiwa kama kijana, kijijini ndo kuna mafanikio. Maana ukitaka vyakula kijijini kipo, ukitaka mazao ya kufanya biashara kijijini utayapata na kadhalika. Kwa hiyo ndiyo miji ni mizuri kwa maana kuna umeme, kuna maji, kuna huduma zote nzuri za kijamii ambazo tunahisi ni nzuri. Lakini kijijini kuna uzuri zaidi. Naomba nisisitize hapo kidogo kwamba kijijini kuna uzuri zaidi. Na huko ndiko ambako Mama Ellen G. White kupitia kitabu chake cha Tokeni Mijini anasema kijijini ndio sehemu ya kuwaandaa sio tu waumini, washiriki na watoto kwa ajili ya uzima wa milele. Ukitaka uepukane na madhara ya mijini ambayo tunayaona mengi leo, viwanda vimeharibu mazingira na mambo mengine mengi, mambo ya teknolojia, habari zimeharibu vijana na kadhalika. Sehemu ya kijijini ndio sehemu nzuri ya kupeleka watoto na kadhalika. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, kijijini ni mahali salama zaidi. Na sio tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, hata kwa kuishi kijijini ni sehemu salama zaidi. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa vijana, huo unaitwa kwa ajili ya kufanya kazi serikalini, huo unaitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kijijini ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafanya kwa upana zaidi na ukajikuta umepata kama ni maendeleo ukayapata kwa urahisi. Kwa hiyo vijana wenzangu, karibuni vijijini, na huku ndiko ambako Mama Ellen G. White amenielekeza na amekuelekeza wewe kama kijana, tukaifanya kazi ya Mungu. Na ni rahisi mno, maana hizi ni sehemu ambazo akili za watu bado hazijaghoshiwa, bado zina utulivu wa aina yake. Kwa hiyo ni rahisi zaidi hata kuongea na watu neno la Mungu wakakuelewa, tofauti na mijini ambayo leo hii watu wanakimbilia kutafuta miujiza kwa ajili ya magonjwa, miujiza kwa ajili ya kupata pesa na kadhalika. Kijijini ni sehemu salama zaidi kwa vijana.
Asante sana Mwinjilisti Prince. Tumepata mambo mengi katika kijiji hiki cha Likokona, na hivyo ni kuhimize wewe uzidi kupata hamasa ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Eneo lolote lile, fanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuweza kuwavuta watu kwa Mungu na hatimaye waweze kuokolewa. Mwinjilisti, nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya kuweza kutupatia jumbe mbalimbali kutokea hapa Likokona. Mungu akubariki sana. Ulikuwa pamoja nami Shadrack Mtambo, na nyuma ya kamera tunaye Elisha Yohana akiwa anaendelea kuchukua matukio kwa uzuri zaidi. Mungu azidi kukubariki.